Excuse me, madam. Excuse. Mambo.
Poa sana.
Mi naitwa Kunguri, wewe nikuiteje?
Asha.
Yaani nimekuona tu hivi, karoka kaanza kudunda.
Karo.
Moyo juu ya upendo.
Eh.
Yaani mimi nimeanza tu sikia kwanza.
Ai, we. Excuse, unanigusia nini? Eh, we utanipatia nini skin disease ala?
Ngoja madam. Tunaweza kuwa hata friends. Me and you.
Friends.
Then we can change that friendship.
Eh, ngoja. Ati tena unaendelea. Unasema nini wewe mwanaume? Eh, unataka kuniwestia time. Nilikuwa naenda napita, niko na mashughuli zangu za kufanya.
Aki, for real, kubalia usikuwa na dharau kila at least respect mtu amekukatia.
Excuse.
Mi umeni nice.
Ah ah. Mi na wewe bu jiangalie kwanza.
Ona, mi nataka basi
Kwanza hii ni nguo ya how much? Hebu usiniguse.
basi kwa aki nikubalie tu.
Ah, nikukubalie nini?
Si mtu akishakukupenda ni hivyo.
We, excuse me, sipendani na watu wenye wako broke.
Tunajuana kidogo kwanza.
Aje.
Kunguri. Ukaje?
Huyu ni nani unanijua?
Besti.
Eh,
Hai, sasa we nani akujui?
Oh.
Umepatana aje na huyo hapa hivi besti? Wewe ni celeb mkubwa hata nasema kwanza gari yako iko wapi?
kwani celeb?
Gari nimepaka huko kwa nini?
Uko na magari mob. Umekuja aje huku mguu? Umepark wapi?
Huku si ni kuficha tu white kutembea tembea mageto unajua.
Mimi hata natamani kupiga selfie na wewe.
Eh, bestie.
Women.
Nini?
Mimi sasa nilikuwa
Si umenipata nikiongea na yeye.
Kwani wache muongee?
sasa Asha ulikuwa hutaki kunini basi baki
Ah,
Hamtaki?
tu.
ndio tulikuwa tunaongea.
Guy, huyu
Tulikuwa kwa hiyo talking stage.
Asha
Ndio umekuja ukatuinta.
unajua huyu ni mademu anamkatia, si anakatianga mademu. Kwa hivyo kama anakukatia, wewe uko lucky.
Eh, for real?
Mimi nilikuwa nimkatie juu najua angenikatia.
Oh, hey.
Ni nini sasa?
Eh, si umesema ni celeb.
Siwache at least niongee na yeye. Wewe si ulikuwa hata unaenda ni nini?
Ah,
Huyu akatiangi mademu. Mademu ndio wanamkatia. DM yake nimeshinda hey hi sasa na huwa anijibu.
Babe. Ah, kweli babe.
manager ndio tunalaumu sasa.
Manager wako ndio huwa anakataa kunijibu.
Unajua niko na DM zinakuanga mingi TikTok, Facebook.
Nisaidie namba basi. Sasa hizi nimepatana na eh?
Namba sasa si ni best wako. Nikiwa na
Namba.
Ni best yangu lakini amdate.
huyu namba
Ah, we nani amesema?
si sasa zinaona ni kama amekubali.
Nani si
Si tu
Unataka yeye?
ni babe.
si eh?
Na.
Hi bestie.
Haina shida.
Eh.
Acha niongee na best wako then tutajuana more, si ndio?
Sawa. Sawa basi.
Haya.
Hi.
Bye.
Bye.
So mimi kwa mtandao ni kupiga tu vitu 1 2 1 2.
Mhm. Oh.
Yeah.
So we ni actor ama comedian?
Mimi ni actor, comedian, napiga ama comedian.
Kai! Oh. Wow. Bestie.
Yes.
Mambo?
Niko firi.
Hey, niko poa.
Ukoje? Niambie nisikie.
Usikii, niko na ball ya Kunguri.
Ulishika mimba?
Hey, but this, huh?
Ulitaka? Ulitaka mimba?
Alinipeleka out.
Wow.
Silisema lakini sasa najaribu kumcall siku hizi ashiki, sijui ni juu yeye ni celeb, ako na meetings mingi maybe.
Pesa nakutumia.
Imekawia ashiki. Last time alinitumia ilikuwa last week ndo tuliongea. But sasa sahii najaribu kumcall, sijui kama unaweza mtext na wewe tuone kama anaweza. Uko na namba yake?
Namba yake niko naye. Wewe ni mtu namjua vizuri sana. Sasa kaa vizuri nikupee story sasa.
Eh. Mhm.
Unakumbuka ule chali yangu ulinigongea nikakuachia, tukakosana kabisa.
Tu kidogo kidogo nasikia hiyo kuchafuka na roho, sijui ni juu ya hiyo boy.
Shauri yako na mimba yako.
Eh.
Kusikia sasa, unakumbuka chali yangu mwenye ulinigongea? Ukanifanya nikakuwa heartbroken mpaka nikajam na wewe kabisa. Eh? Sasa hii ilikuwa revenge.
Yaani jirani bwana, hii maisha inatunyorosha.
Sasa wewe wachana hata na maisha kunyorosha. Mimi nataka kukupea msichana mrembo, msichana mwenye anakuwaga na standard.
Mrembo.
Sijui hata kikudate na umeona kaa aje, sijui aje. Lakini wewe nakuaminia.
Eh.
Nakwambia msichana, wanaume wengi huwa wanamkrashia.
Eh. Wenye wako na magari na mapesa.
Wanaume wako na magari, wanaume wako na nyumba zao, wanaume wako na assets.
Na hataki.
Anaringanga huyo dem.
Sasa mimi venye unaniambia hivi,
Ukitembea naye huyo, ukienda naye huko Kakamega, kila mtu anakuangalia tu, kila mtu atakuuliza tu umetoa wapi huyu msichana?
Ngoja kwanza, hata nikubali. Unajua shida hapo ni wewe.
Atakukubali. Nataka ukatie huyo dem bana.
Nataka
Usikatie tu mademu anakaa hivi hivi, mademu hawajielewi hii Nairobi. Katia pia mademu mali safi.
wewe sasa ndio umejua. Wewe sasa ni kunionyesha tu mahali yako. Naenda sijai jituma hivyo.
Huyo sasa akikuzalia mtoto, nakwambia ule mtoto unatembea naye anakuuliza kwani ulizaa na mzungu?
Asi unipeleke basi.
Eh?
Nipeleke.
Mama yangu,
Twende.
Mimi niko in.
Twende nikuonyeshe.
game over.
Eh?
Alafu anakuwa wangu kabisa.
Eh, nitakusaidia kumconvince.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Eh?
Ah, chukua uzito.
Eh.
Kama ni kunisaidia hapo ninajua direct ndani ya box.
Eh. Enda eh. Pia nilikutafutia ulale na safara juu unajifanyanga hapo hivi.
Lakini si ako na gari.
Gari gani?
I wonder.
Hiyo Airbnb yenye alikupeleka mkalala huko ni mimi nilimlipia ndio akushughulikie vizuri juu eh.
Ngoja besti, yani unaweza nifanyia hivyo?
Mbona ulilala na chali yangu?
Serious,
Ndio nilikupangia huyo ndio ujue umelala na safara for the first time venye unajifanyanga.
unaweza sasa hii mimba atafanya aje?
Huyo ni mtu mwenye hana mbele wala nyuma, kwao hakuna kitu.
Na si ulisema ni celeb.
Eh, si nilikuwa na nini hivyo ndio ulale na sivyo ndio unapenda. Wewe ukisikia tu celeb, mademu unakuwaga tu na kierere ya kutaka kulala na maselebu, nafikiriaga mtu akiwa celeb ati ako na pesa.
Kai.
Nilijua nikitumia hiyo nayo utajipa hiyo siku utakubali.
Yaani umeona tu niharibie tu maisha besti.
Na kuharibia aje?
Yaani umeona uniingilie unitafutie mtu mwenye hana pesa, niende nimeenda nikashika mimba. Wewe si rafiki mzuri. Sasa mimi umeniletea mtu mwenye hata hana pesa, una sahihi simu zangu hashiki.
I feel so good. Eh.
Mtu alishanitumia akanitupa.
Hii niko sure hata ni matwins. Utaona moto.
Uko na roho chafu, muone vile uko na roho chafu.
Utasafa hii Nairobi kulea venye una
Hata kwanza mimi na wewe rafiki imeisha.
wacha iisha, lakini ulearn lesson, ulearn lesson.
Ngoja Mungu atanisaidia nitapata mtu mwenye ako na pesa atalea watoto.
Unanigongea alafu unasikia vibaya saizi hapa hivi.
Usiniletee hapa nonsense.
Enda huko hivyo. Na hiyo mimba hiyo najua imeshika.
Na usiendelee kuongea.
Hiyo hata ujali nini?
Wewe ni rafiki wa aina gani?
Hiyo haiwezi toka hata ufanye nini. Hiyo niko sure na ni matwins. Na huyo jamani wewe utamuweka.
Siku yako itafika, siku yako itafika.
Itafika wapi?
Nonsense.
Mimi sifanyangi watu ubaya. Hii ilikuwa revenge. Kwani utaweka huyo mwanaume ananga kitu?
We.
Hey!
Hey, mtu wangu.
Ah, ushafika?
Hata sikuwa mbali, nilikuwa tu hapa karibu.
Eh, karibu.
Hebu niambie sasa uko aje?
Niko fiti.
Mhm.
Nilikutana na mrembo.
Ehe.
Alinikujia hata ni yeye mwenyewe alikuja aliniambia ushike simu zake sijui nini.
Simu nilizima. Wenye tulikuwa hata
Eh, alafu wewe si ni ule msee. Yaani mimi nilikwambia tu rarue, we naye ni nani? Ukaweka mpaka mimba.
huyo ni venye tu ulisema ni karembo.
Guy. Eh, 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 wacha kakuzalie.
Kweli ni karembo na akanafaa kanizalie. Na mimba haiwezi toka hata afanye nini. Mimi sichezangi, nilipiga hadi akasema
Eh, nimekaambia wewe uko very fertile na hiyo mimba hata akijaribu nini haiwezi toka.
hao watoto wanatoka wamenifanana haki ya Mungu.
Wanatoka tena wawili. Nimemwambia hivyo ajipange kuwa mama.
Sasa huyo funzo nimempea hata waicheza na watu.
Mm? Mm. Hata iringia wanaume wengine huko hivi ati oh, you are not my class, oh nini nini na kutafuta tafuta maselebu huko hivyo.
Hawezi ringia wanaume. Hakuna kitu kama hiyo. Alafu unajua aliniambia ati hajai kuongwa hivyo.
Eh, anaendeaga watu wenye wako na pesa na hawajui mechi, hawajui kitu.
Ati na mavitambi kubwa kubwa. Hey, sasa huyo sasa mlimalizana aje naye?
Alipatana na ule msee. Sasa nafanya una kitu, unajua utabidi umeenda kuishi na yeye akuweke.
Ako na pesa.
Msaidie kulea. Ah, si ile tu venye huwa na hustle hustle tu nini. At least ako na ka job.
Sasa hata hizi wacha hasira yako naye ipoe. Sasa anaweza hata niua huyo.
Eh, hata kuja kujua unauzanga miwa.
Niliacha.
Ah, uliacha kuuza mpaka miwa?
Sasa sina kazi. Niko tu. Sasa nabebanga takataka kwa maploti na kuchotea watu maji. Sina kazi.
Uwe, hii revenge yangu ni moto.
Eh, lakini sasa
Huyo dem alinigongea jamaa wangu mwenye nilikuwa napenda na yeye ni best friend wangu. Ndio nikasema huyu venye anakuwa ameset nini standards hivi, nita ensure amegongwa na mtu mwenye mtu mwenye si wa class yake.
lakini umenisaidia. Nilikuwa nimemiss bwana. Nilikuwa nimemiss.
Nimekusaidia.
Ka revenge kingine kakitokea kama ndatoa.
Ukipata pesa utaweza macho. Ah, mi wanawake wasinichezee.
Hata naenda kwa ule base nilikuwa nachukua miwa, nikuletee ya 30 full.
Eh, sawa, nilete miwa.
Eh, bana umeni nice. Ukikuwa na tu revenge kama utu, just call me.
Eh, hebu tuende hata hivyo tukiendago hivyo kwenye ulikuwa
Umeni nice wewe.
wewe nitakuwa nafanya deal na wewe. Wewe naye huwezi niambia.
Bas, hivyo ndo kunafaa.